Okay, bwana, ni siku ya tarehe 28 mwezi wa pili katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Bwana, mambo ni moto kwelikweli katika upande mzima wa Konde Boy Harmonize pamoja na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide inayopatikana mitaa ile ya Salasala. Nikukumbushe kidogo kwamba siku ya juzi, siku tarehe 26 mwezi wa pili katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022, tunafahamu kwamba mtu mzima Konde Boy akiwa pamoja na timu yake nzima ya Konde Gang walikuwa katika mitaa ile ya Mwanza, katika jiji lile la Mwanza, mitaa ile ya The Caxi Rock City Mall Bar and Grill katika jukwaa lile la Mwanza. Nafahamu kwamba Harmonize alikuwa hapo pamoja na timu yake nzima ya Konde Gang, kama unavyoweza kuona katika picha hapo, akiwa yeye pamoja na timu yake nzima ya Konde Gang wakiwa na kiwasha katika mitaa hiyo ya Mwanza, na mambo yalikuwa ni moto kwelikweli katika upande mzima wa Konde Boy akiwa katika mitaa hiyo ya Mwanza. Bwana, siku ya leo una taarifa hii hapa, na hii ni taarifa ambayo mtu mzima Konde Boy Harmonize ameamua kushare na sisi katika peji tofauti tofauti za mitandao ya kijamii, ingine kuonyesha uwazi kabisa kuelekea katika tamasha lake hili la AFRO EAST CARNIVAL siku hii ya tarehe 5 mwezi wa 3 katika maeneo yale ya Tabata Shule. Bwana, tunafahamu kwamba mambo yameshaanza kuiva kabisa, na tunafahamu kwamba leo ni tarehe 28, tunafahamu ndio mwisho wa mwezi kabisa wa mwezi wa pili, yani zimebaki siku chache kabisa kuelekea katika tamasha hilo la AFRO EAST CARNIVAL, tamasha ambalo litafanyika maeneo yale ya Tabata Shule na tamasha ambalo litakuwa na wasanii takriban 33 ndani ya nje ya Tanzania na nje ya Tanzania. Bwana, siku ya leo bwana mtu mzima Konde Boy amefanya kitu cha tofauti kabisa, na hichi ni kitu ambacho amekifanya kuelekea katika tamasha lake hili la AFRO EAST CARNIVAL mitaa ile ya Tabata Shule. Nikumbushe tu kwamba nitaja maeneo kama 20 na kitu hivi. Haya ni maeneo ambayo aliyetaja kwa sababu ya tiketi zitakuwa zikipatikana hapo kwa jiji nzima hili la Dar es Salaam, katika mkoa mzima huu wa Dar es Salaam, na pia vile vile kila mtu aangalie maeneo ambayo atakuwa karibu kwa upande wake, ili mradi aweze kupata tiketi kwa urahisi kabisa na kufika katika tamasha hilo la AFRO EAST CARNIVAL siku hiyo tarehe 5 mwezi wa 3 katika maeneo yale ya Tabata Shule. Bwana, mabango yamekuwa ni mengi kweli kweli, na pia vile vile mtu mzima Konde Boy ameamua kufanya kitu hichi hapa zaidi ili kuonesha uwazi kabisa kwamba uhitaji wa tiketi za kuelekea katika tamasha hilo la AFRO EAST CARNIVAL umekuwa ni mkubwa kweli kweli. Hivyo basi ameamua kufanya kitu hichi hapa ili mradi kurahisisha mambo na kufanya mambo yawe rahisi zaidi kwa wapenzi wafuatiliaji wa muziki wake na wapenzi wafuatiliaji wa muziki mzuri kabisa wa hapa Bongo Dar es Salaam. Nazungumzia muziki huu wa Bongo Flava. Ukipita katika peji nzima ya Instagram, unaweza kukuta ujumbe huu hapa, ameweza kupost mtu mzima Konde Boy Harmonize katika peji yake nzima ya Instagram, katika upande mzima wa Insta story ameandika hivi: ukikutana na gari simamisha, nunua tiketi yako kwa wakala. Kuna vijana takriban kama wanne hivi wapo katika gari moja, na pia vile vile haya ni magari ambayo yametapakaa katika jiji zima hili la Dar es Salaam, katika wilaya zote hizi kubwa tano katika jiji hili la Amos Makalla, ninazungumzia katika jiji hili la Dar es Salaam, yani Kinondoni, wilaya hii ya Kinondoni, wilaya ile ya Temeke, wilaya ya Ilala, Kigamboni na wilaya ile ya Ubungo, wilaya zote hizi tano. Basi magari haya mtu mzima Konde Boy Harmonize kuelekea katika tamasha hili la AFRO EAST CARNIVAL yametambaa, yameenea katika maeneo yote hayo ambayo nimekutajia, wilaya zote hizi ambayo nimekutajia. Yani ukifika katika wilaya yoyote katika nchi hii ya Tanzania, katika jiji hili la Dar es Salaam, katika wilaya hizi kubwa tano, basi moja kwa moja kufanikiwa kuona gari hili hapa la mtu mzima Konde Boy limebandikwa mabango mengi ya AFRO EAST CARNIVAL. Wewe simamisha hilo gari, na pia vile vile unaweza kupata tiketi hapo kwa urahisi zaidi, kwa sababu tiketi hiyo zimekuwa na uhitaji mkubwa kweli kweli kuelekea katika tamasha hilo la AFRO EAST CARNIVAL siku hiyo tarehe 5 mwezi wa 3 katika maeneo yale ya Tabata Shule. Bwana, hii ni ishara ya uwazi kabisa kwamba uhitaji wa tiketi za Harmonize zimekuwa ni kubwa kwelikweli katika tamasha hilo, na pia vile vile hii ni ishara ya uwazi kabisa kwamba muziki wa Bongo Flava unazidi kukua zaidi, kuzingatia kwamba Harmonize anazidi kuonyesha wazi kabisa kwamba muziki wa Bongo Flava unazidi kukua na pia vile vile unazidi kuvuta mashabiki wengi kabisa katika matamasha tofauti tofauti katika timu nzima hiyo ya Konde Gang. Bwana, hii ni jambo ambalo limeshangaza watu wengi ukizingatia kwamba katika tamasha lile la Mabandindindi, nazungumzia tamasha lile ambalo liliandaliwa na timu nzima ya WCB likiongozwa na mwanadada yule ambaye ni Zuchu Mzuri Hassan. Tunafahamu kwamba tamasha hilo alikuweza kufanya kitu ambacho kimekuwa kama hichi hapa cha Harmonize, yani kupitisha magari katika wilaya zote katika jiji hili la Dar es Salaam, yani magari yaweze kutapakaa katika jiji hili zima la Dar es Salaam, na katika kila wilaya magari yaweze kuwepo kwa ajili ya kufanya manunuzi ama kutoa tiketi kwa wahitaji.
wa tamasha hilo la Mabandindinda. Lakini ukiangalia kwa upande mzima wa Konde Gang utagundua wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy anafanya hivi kutokana na kwamba uhitaji wa tiketi zake zimekuwa ni mkubwa kwelikweli kuelekea katika chama hilo la AFRO EAST CARNIVAL. Bwana, mambo ni moto kwelikweli, na hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba mziki wa Bongo Flava unazidi kukua kwelikweli na unazidi kufika mbali zaidi na zaidi katika dunia hii ya mziki huu wa Bongo Flava. Bwana, kwa asiyefahamu ni kwamba tarehe 5 mwezi wa 3 ndio tamasha hilo litafanyika, na pia vile vile litafanyika katika maeneo yale ya Tabata Shule, na pia vile vile litakuwa limecontain wasanii takriban 33 ndani na nje ya Tanzania. Bwana, hebu imagine wasanii wote hao 33 watakuwa jukwaa moja na mtu mzima Konde Boy katika siku hiyo ya tarehe 5 mwezi huu wa 3. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli katika upande mzima wa Konde Boy, na ni ishara ya wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy mwaka huu amejipanga kufanya mambo makubwa kweli kweli katika tasnia hii ya muziki wa Bongo Flava. Nikukumbushe tu kwamba katika mwaka huu mpaka hivi leo mwezi huu wa pili mwishoni kabisa, mtu mzima Konde Boy ndiye msanii wa kwanza kuwa na nyimbo nyingi katika wasanii wale wakubwa watatu. Nazungumzia hapa Alikiba, Diamondplatnumz na mtu mzima Konde Boy. Yani msanii huyu Konde Boy ndiye msanii ambaye amekuwa na kolabo nyingi katika mwezi huu wa kwanza mpaka mwezi huu wa pili katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022, na pia vile vile ndiye msanii wa kwanza ambaye kuwa na nyimbo nyingi katika miezi hii miwili katika mwaka mpya kabisa huu wa 2022. Bwana, mambo ni moto kweli, na hii ni ishara wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy anazidi kuteka mashabiki wa hapa na pale, na pia vile vile anazidi kusambaza muziki wake wa Bongo Flava katika sehemu tofauti tofauti katika nchi hii ya Tanzania na katika bara zima hili la Afrika, kupata muziki mzuri kutoka kwenye timu nzima ile ya Konde Gang. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na tuna mambo mengi kweli kweli katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022 katika muziki huu wa Bongo Flava. Nikumbushe kidogo, tunafahamu kwamba host wa timu nzima hii ya AFRO EAST CARNIVAL ni mtu mzima Mwijaku ama DC wa Instagram. Mta kuona hapo akiwa na mtu mzima Konde Boy wakiwa wanajiandaa katika kuelekea tamasha hilo la AFRO EAST CARNIVAL, na pia vile vile wakiwa wanasaini mikataba tofauti tofauti ya kumaliza katika show hiyo ya AFRO EAST CARNIVAL. Wana host ama nini nasema nazungumzia hapa host ama tuseme kwa Kiswahili ni nini? Jaji wa tamasha hilo ndiyo Mwijaku DC wa Instagram katika ukumbi huo wa Tabata Shule katika jukwaa hilo la AFRO EAST CARNIVAL. Bwana, mambo ni moto kweli. Kwa mdau, dondosha comment yako tuambie wewe kwa maoni yako unadhani itakuwaje hiyo siku ya tarehe 5 mwezi huu wa 3 katika maeneo hayo ya Tabata Shule, na pia vile vile nakualika tu na wewe uweze kufika katika maeneo hayo upate tiketi yako mapema na uweze kuona wasanii takriban 33 ndani ya jukwaa moja na mtu mzima Konde Boy siku hiyo tarehe 5 mwezi huu wa 3 katika maeneo yale ya Tabata Shule. Ukiwa kama mdau, dondosha comment yako na pia vile vile sisi kupitia na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tutaonana. Peace. Bye bye.